Na mtazamaji wa Kigahe Online TV, leo tuko barabarani mkoani Iringa. Lengo kubwa ni kutambua ujio wa taa za barabarani zina manufaa gani juu ya watumiaji wa vyombo vya usafiri na pia ina manufaa gani juu ya watembea kwa miguu ndani ya mkoa wa Iringa, ikiwa ni kutambua umuhimu wake. Leo Kigahe Online TV imepata kuwatembelea kujua yapi ni maoni ya watumiaji wa vyombo vya usafiri ndani ya mkoa wa Iringa juu ya ujio wa taa za barabarani. Imepata kuzungumza nao watumiaji wa vyombo vya usafiri, pia imezungumza na moja ya watembea miguu ndani ya mkoa wa Iringa juu ya ujio wa taa za barabarani, ikiwa ni kuwaruhusu watembea kwa miguu kuweza kupita au kuvuka kwenye barabara, lakini pia kuwaruhusu waendesha vyombo vya usafiri kuweza kupita eneo la kivuko cha watu. Yapi walikuwa na ya kusema ni haya hapa.
Ujio wa taa za barabarani zina faida kubwa kwa watembea miguu hata wasafiri wengine, kwa sababu wakati wa usiku zinasaidia katika kuangaza na kusema kwamba usafiri uende vipi. Hata mwenyewe ambao unatembea kwa miguu unajua kwamba barabara nayo inaenda vipi. Kwa hiyo inasaidia kwa kiasi kikubwa.
Of course zinasaidia kwa sababu kwanza zinapunguza ajali, kwamba kila mtu anatambua, zinapelekea kwamba kila mtu anakuwa anatambua sasa wajibu wake. Wajibu wake, vyombo vya moto vinatambua wajibu wake kwamba vinatakiwa visimame inapoonyesha taa alama ya kijani. Lakini pia watu inapelekea usalama kwa watu kwa sababu watu wanavuka sasa kwa pamoja na wanajua kwamba sehemu hii tunatakiwa kupitia. Matumizi yake of course ninachojua ni kuweka uwiano kwa raia kwa miguu na watumiaji wa vyombo vya moto. Ya kuweka uwiano kwamba kila mtu anavuka kwa utaratibu. Yaani inatetea pia watembea kwa miguu, wanaotembea kwa kutumia miguu inasaidia sana. Lakini pia inatusaidia hata sisi watumiaji vyombo vya moto kuweka utaratibu.
Kwa sasa hivi zimeleta manufaa makubwa na faida kubwa kwa watumiaji wa vyombo vya moto na pia kwa watembea kwa miguu yani.
Mtazamaji, umeyasikia maoni ya watumiaji wa vyombo vya usafiri barabarani juu ya ujio wa taa za barabarani, lakini pia umeyasikia maoni ya watumiaji wa barabara ambao ni waenda kwa miguu, namna ya ujio wa taa za barabarani ilivyo na manufaa kwa watumiaji wa barabara ndani ya mkoa wa Iringa. Swali ni je, hizi taa bado zitaendelea kuwa na manufaa kwa watumiaji wa barabara ndani ya mkoa wa Iringa? Endelea kuifuatia Kigahe Online TV. Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, mimi ni Rame Kigahe, Kigahe Online.